Haya, sasa wananchi mliojitokeza katika eneo hili la soko la madini ya vito na dhahabu, naomba tumshangilie kwa makofi mengi sana na vigelegele Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya mapokezi yake. Kwa hiyo naomba tutanyosha mikono yetu yote miwili juu juu kabisa, tutakuwa tunakwenda taratibu tu, yani huko tunakwenda kwa madaha, kwa furaha, yani kwa pose. Tutampokea kwa pose. Kwa pose, pose nzuri kabisa. Wana Tunduru tupige makofi mengi sana. Naomba kule studio sasa, studio naomba tutulie studio. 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 Naomba studio tutulie, studio tutulie. Studio naomba tutulie. Studio. Nitaomba tutulie, naomba utulivu wenu wa kutosha. Tayari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewasili katika eneo hili, eneo la ujenzi, eneo ambalo lipo soko la madini ya vito na dhahabu. Nitaomba utulivu wenu wote. Nashukuru sana studio, umenisikia na umetekeleza. Lakini wakati huo nitaomba vigelegele, makofi vifijo kutoka kwenu. Nitakapoomba tuombe na tupeperushe mikono yetu juu. Naam, naomba makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa tunakukaribisha kwenye eneo hili hapa panaitwa ujenzi, eneo ambalo limejengwa soko la madini ya vito na dhahabu. Kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, mbunge, waziri wa ujenzi, waziri wa madini, aweze kutoa maelezo mafupi na baadaye atamkaribisha mkurugenzi wa halmashauri ya Tunduru Mr. Chizia Marando atoe maelezo ya kitaalamu ya ujenzi wa soko hili. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima, karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, hapa ni Tunduru, soko la 43 la madini nchini Tanzania.
Tuna masoko 43, tuna vituo vya ununuzi 102. Mheshimiwa Rais, kabla ya mabadiliko ya sheria ya mwaka 2017, nchi yetu ya Tanzania tulikuwa tunufaika kwa kiwango kikubwa na sekta ya madini, kwa sababu biashara nyingi ya madini ilikuwa inafanyika nje ya utaratibu. Baada ya kufanya marekebisho ya sheria, tukaanzisha masoko ya madini na vituo vya ununuzi. Mheshimiwa Rais, hili ni soko mojawapo ambao leo utalizindua, soko la madini ya vito na dhahabu. Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha uliopita, katika masoko yetu yote 42, jumla ya shilingi trilioni 1 na bilioni 700 ilizunguka kama sehemu ya biashara katika masoko haya na ilisaidia kuongeza makusanyo makubwa, na tulifanikiwa kuingiza katika mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 753. Mheshimiwa Rais, mwaka 2015, mwaka 2016 sekta ya madini iliingiza katika mfuko mkuu wa serikali kiasi cha shilingi bilioni 161. Leo Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo yako ya uanzishwaji wa masoko na vituo vya ununuzi, na furaha kukujulisha kwamba katika mwaka huu wa fedha ndani ya siku 84 tumeingiza katika mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 225. Na hapo Mheshimiwa Rais, hakuna mradi wowote mkubwa ulioongezeka, miradi ni ile ile. Tumeongeza ufanisi, tumeongeza ufuatiliaji wa utoroshaji wa madini na kusimamia sheria. Mheshimiwa Rais, umetununulia magari 89 na pikipiki 140 katika mwaka huu wa fedha. Tunaamini tutafikia lengo la shilingi trilioni 1 mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Rais, hapa kama nilivyosema ni soko la madini ya vito na madini ya dhahabu ya ushirika kati ya serikali na sekta binafsi. Nimkaribishe mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, yeye atatoa maelezo mafupi juu ya namna ambavyo soko hili lilijengwa na hatua aliofikia na vile ambavyo wataliendesha. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, naomba nimkabidhi mkurugenzi. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani, naomba nitoe kwako taarifa ya ujenzi wa soko la madini katika wilaya yetu ya Tunduru. Mheshimiwa Rais, kutokana na maelekezo yako uliyotuelekeza sisi watumishi wako tushirikishe sekta binafsi katika kukuza uchumi wa nchi yetu, sisi kama halmashauri tulichukua fursa ya uwepo wa madini ya vito pamoja na dhahabu kukutana na wafanyabiashara wa madini ili tuweze kuwa na soko la kisasa la kuweza kuuzia madini. Mheshimiwa Rais, tulipitisha kwenye vikao vyetu vya halmashauri vya kisheria, tukakubaliana na wafanyabiashara tujenge soko hili ambalo lilianza tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 23. Mheshimiwa Rais, soko hili lina jengo la utawala, lina ofisi ya umeme powerhouse kwa ajili ya kuweka generator, lakini pia tuna ofisi ya polisi na tuna vyumba 127. Katika hivi vyumba 127, vyumba 43 vina square mita 15 kwa chumba kimoja na vyumba 84 vina square mita 7.5. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa soko hili utakuwa na faida kubwa kwetu, kwanza kwa kuzuia utoroshaji wa madini. Kwa sasa tunaye masoko mawili, soko la moja la Tudeko ambalo lina vyumba 20, lina vyumba 32 na soko lingine la Generation ambalo lina vyumba 22. Jumla ya masoko tulionayo kwa sasa ni vyumba 54 ambavyo havitoshelezi wafanyabiashara waliopo wako wengi sana. Kwa hiyo tukaona tujenge hili soko lenye vyumba 127 linaloweza kuwabeba wafanyabiashara wote walioko humu ndani. Mheshimiwa Rais, tulikaa tukakubaliana tujenge kwa kushirikiana kwa pamoja, na ujenzi wa soko hili umegharimu jumla ya bilioni 1.4, na katika hizo fedha bilioni 1.4 wafanyabiashara wa madini wamechangia bilioni 1 na milioni 85, na halmashauri tumechangia milioni 319, lakini katika fedha hizo milioni 258 ni thamani ya ardhi ya hili eneo, ila kwenye mapato ya ndani ya halmashauri tumetoa milioni 61. Mheshimiwa Rais, soko hili leo limekamilika.
Na tunakushukuru sana kwa maelekezo yako na kwa jinsi ulivyotengeneza mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara na mahusiano ya kimataifa, na wamekuja hao waliotushirikiana nao ni wa Thailand. Kama usingetengeneza mazingira rafiki kwa majirani zetu, hili soko tusingeweza kulijenga. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi ni kushukuru sana na nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuleta duniani kuja kutusaidia na kutupa maelekezo. Wananchi wa Tunduru wana deni na wewe, wamesema watakulipa sijui ni mwaka gani, lakini wameahidi kukulipa. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi naomba kuwasilisha.
Asante sana mkurugenzi kwa mawasilisho mazuri sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna eneo ambalo limewekwa jiwe. Tunakuomba ukiongozwa na waziri mwenye dhamana ya madini kuelekea katika eneo hilo. Hapo kazi kubwa itakayofanyika ni ya kusogeza kitambaa, ikiwa ni ishara ya ufunguzi wa soko la madini ya vito na dhahabu. Mheshimiwa Waziri, nitakuomba utamuongoza Mheshimiwa Rais. 3, 2. Naomba tupige makofi mengi sana na vigelegele. Tanzania oye! Dr. Samia oye! Soko la madini wilaya ya Tunduru limezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 26 Septemba 2024. Asante sana Mheshimiwa Rais. Huku ndani ndo soko lenyewe. Tunaomba kwa kuongozwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya madini tukate utepe kuashiria sasa geti hili linaingiza wafanyabiashara ambao wanakwenda kuuza madini yao. Nitakuomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Katibu wa NEC Uchumi na Fedha, Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, mkuu wa mkoa, mbunge mwenyeji wa hapa na mkurugenzi wa halmashauri, mbunge mwenyeji na mkurugenzi wa halmashauri. Mkurugenzi Mr. Chizia. Asante. 3, 2, 1. Sana na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Baada ya kutukatia utepe, tutaomba kuna picha nyingine bado. Haya, sawa. Tulikuwa na picha mbili, ya kwako na waheshimiwa mawaziri peke yao. Alafu baada hapo kuna picha peke yako, alafu bado Mheshimiwa Waziri atakuongoza kwenda kwenye jengo la utawala. Ya, naomba hapa hapa Mheshimiwa mawaziri, naomba kule nyuma. Asante. Tunaomba Mheshimiwa mawaziri abaki Mheshimiwa Rais peke yake. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru. Tunaomba waziri mwenye dhamana. Asante sana. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Madini na Waziri wa Viwanda na Biashara mumuongoze Mheshimiwa Rais kutembelea jengo la utawala na kwenye maduka ya madini. Naomba viongozi wengine wote tutangulie sasa, tuanze safari ya kuelekea kwenye mkutano. Viongozi wengine wote hata tulioko kwenye tenti pale, tuanze safari ya kuelekea uwanja wa CCM. Huyu abaki, huyu abaki, huyu abaki.
Ya madini, kupima, kuangalia ubora kwa kutumia vifaa na pia uthaminishaji pamoja na kutoa bei elekezi kwenye madini tunayopokea. Hapa tunafanya, hawa ni wathaminishaji wa wafanyakazi wa Tume ya Madini wote wawili wanajadiliana namna ya kupata bei halisi, wanashirikiana. Lakini pia tuna vyombo vya usalama, ofisi ya DSA ya TTS, tuna polisi na TRA ambao wanakuwepo wakati wa zoezi hili. Mheshimiwa Rais, mthaminishaji tunampatia certificate ya madini yake ambayo inaonyesha thamani ya madini na kwamba imefanyiwa. Inamsaidia sasa yule mchimbaji kwenda nayo sehemu yoyote na kupata bei halisi ya madini yake. Na hii, Mheshimiwa Rais, tutakuwa tumeondoa changamoto kubwa ya wachimbaji wetu kutopata bei halisi wanapofanya biashara nje ya masoko haya.
Okay. Kwa hiyo mnawapimia, mnawapa indication ya bei na uzito wa mali yake. Hapa anakwenda duka lolote hapo nje anauza. Okay.
Na yule dila kule akishapata akafunga wakati wa kusafirisha, naye anakuja hapa kufanyia valuation ya mwisho, ndio anapata kibali export permit kama ni kwenda mkoa mwingine au kwenda nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante. Haya yote yanachimbwa hapa hapa?
Ndio.
Ni madini tofauti tofauti.
Tunayo safaya za rangi mbalimbali.
Hizi zote safaya? Okay. Lakini yenye thamani kubwa ni blue. Labda hii ile dark blue ndio yenye thamani kubwa. Hii light.
Hizi ni aina ya spina, Mheshimiwa Rais.
Inaitwa?
Spina.
Spina.
Inapatikana Hii ni Cristobal.
Na haya? Okay. Na hili?
Hii ni Gauda, ni jina la wachimbaji, lakini sky blue ya sapphire. Rangi yake iko hivi tofauti na ile.
Na yenyewe sapphire. Okay. Kwa hiyo mna mawe ya aina ngapi ndani ya Tunduru? Ndani ya huku mnakochimba au Ruvuma kwa ujumla?
Yapo mengi, Mheshimiwa Rais, vingi, lakini haya ndio tunayaona zaidi sokoni, kwa sababu wachimbaji wengi wako interested nayo kwa sababu yana value kubwa.
Vito vingi. Okay.
Hapa tumekosa sample ya Tsavorite, so ni adimu.
Okay. Okay.
Yeah.
Dhahabu anapitisha hapa hapa pia.
Ndio. Mheshimiwa Rais, kabla ya uwepo wa hili soko, wachimbaji wengi hapa wanatoa madini haya mtoni, wanayachekecha. Sasa walikuwa wanakuja wanafanya biashara nje ya eneo letu hili. Kwa jiwe lenye thamani ya milioni 10 ilikuwa nakuta mtu anaweza akalipwa hata shilingi 500,000 kwa sababu alikuwa hajui thamani yake. Kwa hiyo maana tumewaleta hawa valuers watakaa hapa. Mheshimiwa Rais, mzee wangu alikuwa amestaafu, ibidi tumrudishe kwa sababu tunao valuers wachache sana nchini, aje kutusaidia kwa sababu ni eneo ambalo tunategemea transaction hapo itakuwa ni kati ya bilioni 45 mpaka bilioni 50 kwa mwaka. Kwa hiyo tunaamini uwepo hapa pia utawapa faida wachimbaji wadogo ambao wanatokea mtoni, ambao awali walikuwa wanakuja na mawe yao lakini hawajui bei. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuuza vyovyote tu.
Wanauza vyovyote.
Ndio.
Na biashara inakwenda yako hayo yako.
Yeah.
Kwa hiyo it's worth kuwa na kituo hapa. Naam.
Wakati unatoka, naomba pia tuonyeshe na vyombo vingine ambavyo vinatoa huduma hizi. Tunayo ofisi ya wahamiaji,
Mm.
na pia tuna ofisi ya TANAPA na ofisi ya TRA. Kwa sababu wote kwa pamoja tunashirikiana
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha tembelea jengo la utawala na sasa anatembelea moja ya maduka ambayo yanauza madini ya vito na dhahabu katika soko hili la madini hapa mjini Tunduru.
Hello. Hi. Thank you. Karibu.
We are from Sri Lanka. Sri Lanka.
Okay.
We are going to buying some stone and kind of the sapphires.
So you're buying all any type of yeah, whatever you are getting.
Yeah, strawberry. Yeah.
And how's your business?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
It's going on well.
Yeah, going on well.
And you are paying my government well.
Yeah. Definitely.
No, this.
No.
No. Okay.
We have good export last year also from here.
Okay.
Yeah.
Great. Thank you.
Thank you.
You're welcome.
I have a small gift for you.
Oh, okay.
For the memento on behalf of our Sri Lankan community.
Okay. Okay, great.
Yeah.
Thank you so much.
Okay, thank you very much.
Thank you very much.
Thank you.
Wawekezaji kwa njia ya PPP, na nitaomba mkurugenzi wa halmashauri usogee na mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya hiyo picha. Mkurugenzi wa halmashauri, mkurugenzi wa halmashauri, mkuu wa mkoa, afisa madini wa mkoa, naomba okay. Please, the first 10, first batch 10, tafadhali 10, please be calm. 10, then 10, then 10, then 10. Naomba tujiandae 10 wengine. Thank you very much. Yeah, on your left hand side, on your left hand side. Okay, 10, another 10. Thank you very much. Proceed on your left hand side. Another 10, group of 10 people. Thank you very much. Thank you very much. Another batch. Please, thank you very much on your left hand side. Another 10. Uzuri wa picha hii na kina mama wawili. Thank you very much. The last group. Please remove your cap. Asante, asante sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba wananchi Wa Tunduru, naomba sasa